Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Na asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Mtazamaji wa Gangana Info Channel, subscribe hapo kama haujafanya hivyo, na ambao umefanya hivyo ni vizuri ukasambaza link na kuendelea kutupa support. Kila video ambayo tunaiweka ni vyema basi ukakliki kuangalia kile ambacho tumekuandalia. Khalid Gangana. Yes, tulizungumza na Daniel. Daniel aligusia kidogo sehemu ambayo anaokaa. Ni kama ikaleta mshtuko hivi. Tukasema basi ni vyema tuweze tukafahamu hapo Daniel anapokaa. Changamoto ipo kubwa sana katika jiji la Dar es Salaam. Wapo ambao wanahangaika katika eneo la makazi. Wanasema Dar es Salaam kitu cha kwanza basi unaweza hata usile ili kwanza ujue wapi utalala. Ukishajua wapi utalala, mambo mengine ambapo yatafuata. Lakini kwenye kulala sehemu zinatofautiana. Wapo ambao wanalala sehemu nzuri zenye uangalau ama nzuri zaidi, na wengine wanalala hata barabarani, kwenye vichaka na vitu hivyo hivyo. Licha changamoto ambayo alikuwa nayo Daniel kupata shoti, kichwa chake kile kuwa na muonekano tofauti na hata sehemu za mwili muonekano kuwa tofauti kwa kuungua, hata anapolala si sehemu salama. Ni Coco Beach, baharini, pembezoni mwa ama katika fukwe hizi. Nataka nikuonyeshe, twende zetu Meshak, tuingie hapa. Daniel anasema hii ni sehemu yake ya emergency kwa sababu inatokea saa nyingine polisi kuwafukuza sehemu kadhaa kadhaa, kwa hiyo anahisi polisi hapa anaweza sije kwa sababu anaona hii sehemu ambayo mtu anaweza silale. Hapa ndipo anapopita. Tuanze tu Daniel, lifuate. Meshak. Nimechanganya Meshak na Daniel. Meshak ndio mpige picha hapa. Sasa usiku mnene anaingia na kuja kulala hapa, lakini vile vile maskani yake hii mchana ndipo ambapo anakaa. Sasa Meshak, shuka taratibu kidogo. Yes. Tukuta na baadhi ya washikaji wengine na Daniel mwenyewe yupo hapa. Sasa ukiniambia hii ni sehemu yako ambayo unalala, lakini ni emergency.
Hii ndio emergency.
Kwa hiyo ina maana kuna sehemu nyingine kama hii.
Kuna sehemu nyingine ambapo unapoweka begi na pia mvua ikinyesha ndio nalala hapo.
Sasa emergency, hakuna godoro, hakuna nini, unalalaje kwa mchanga?
Yaani umeona kama hivi mfano hivi, umeona zile vitu zile pale. Vile pale kwa sababu tu jana mvua ilinyesha vikaloana, lakini unatakiwa uje na boksi, uje na shuka.
Mesha kilifate box ionekane, mvua ilinyesha likaharibika kidogo. Sasa leo watu watalala vipi? Utapata box nyingine?
Boksi lazima utafute kwa sababu usipopata boksi hamna kitu chochote kinachoendelea.
Usiku kwenye kichaka kama hivi Daniel, inakuwaje?
Yaani kwamba Mungu ndo kila kitu ananiongoza. Yaani wala siogopi wala sifanyi nini. Naamini kwamba Mungu ndo ananisimamia mimi.
Wapo washikaji majirani tuweza kusema unalala nao.
Hapana, yaani kila mtu anaogopa maana ile eneo wanaonaga kwamba labda kuna majini, kuna nini. Umeona? Kwa na mimi mwenyewe nalala huko kwa usalama pia. Kwa sababu unaweza kulala ile na watu asubuhi labda ni simu itaondoka au kama ulikuwa na hela itaondoka. Kwa hiyo kwamba tunaishi tu. Ndio.
Kwa hiyo si sehemu salama sana hivi. Matukio hayo yapo, uhalifu.
Matukio yaani kwamba kuna watu wanatokaga mtaani asubuhi saa 12 lazima waje huko waanze yaani kuzunguka zunguka kuangalia watu wanafanyaje wanafanyaje. Kwa sasa mtu akikukuta hivi labda umeweka simu hapo lazima ataondoka naye.
Huu ni mfano. Ina maana sehemu kama hizi ni makazi ya watu.
Hiyo sio sehemu ya makazi ya watu.
Si ndio? Yani kwamba watu wamefanya makazi. Lala.
Ndio.
Changamoto ya Daniel hiyo. Kula sasa ni wapi? Kula ni kwa mama ntilie.
So saa nyingine unaweza kukosa hela ya kununua ntilie, ikatokea labda kuna ile wanasemaga done. Labda una 500, kama una 500 saa nyingine ndio ile unaomba hata wasaidie kuosha vyombo. Unaomba jamani nitaenda kuchota maji ili samadi ule. Kwa saa nyingine tena hapo hapo inakuwa changamoto bana, hujachangia chochote kile, kaa pembeni. Kwa hiyo inabidi ukae pembeni. Ndio.
Kiumwe inakuwaje? Ndio nipa stories za jamaa yako leo aliyofariki. Ilikuwa?
Inaumiza kwa kweli. Kama utakuwa na muda naweza hata nikakupeleka huyu jamaa sehemu alipofia, alipokuwa analala, alipomkuta, lakini inahuzunisha pia.
Tukumbushe namba yako ya simu Daniel.
Namba yangu ya simu ni 0686 16 26 14.
Shukrani brother. Bwana, hii ndo maskani ya Daniel. Ni mfano wake emergency, lakini hata sehemu ambayo nyingine ipo kama hivi. Hakuna godoro, ni boxi, mvua ikinyesha ni changamoto nyingine. Shukrani, asante kwa kuendelea kutufuatilia.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.